Msikilizaji maridadi, popote ulipo, karibu sana. Unajua tena siku nzuri kama ya leo bana, unashukuru Mungu kwa sababu ni siku safi, yani siku po. Unajua mimi semangaje, usijaji siku na venye mfuko yako iko, usijaji siku na mudi yako. Siku mpya ni siku mpya, hata we anza mpya, anza mahali, start afresh, kubali. You know, it has to be something, yani like something must drive you to do something good in life. Kwani tutakukumbuka aje? Eh, tuko tunasema wakati ule sumbua. We need to change our state of mind, au sio? Karibu sana Jukwaa la Kazi, kipindi hewani sasa hivi mpaka mida ya saa 7. Nitakuwa nazungumza na mgeni wangu sasa hivi kwa njia ya simu, tukizungumza mambo mazuri tena mazito kuhusu vijana na ugatuzi katika nchi letu tukufu na pia katika kaunti ya Kajiado. Na kama mnajua ama kama mjuavyo, kila Jumatatu huwa naleta kipindi Ugatuzi Kajiado ama Ugatuzi Kikwetu, na ni jambo ambalo tumekuwa tukizungumzia tena sana, msikilizaji wangu. So tunataka kujua haswa vijana au wanarika ni vipi wanaweza kusaidika kuweza kufanya kazi na serikali na kuweza kupata nafasi za kazi au nafasi za kupewa zabuni na serikali ya kaunti. Kumbuka ya kwamba serikali za kaunti zilianzishwa na katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010, msikilizaji wangu, kwa wale ambao labda wafahamu, na pia hiyo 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 katiba ndio ikaweza kutoa sheria ya kuweza kuanzisha county governments under County Governments Act of 2012, msikilizaji, na hapo ndio tukaweza kukuwa na serikali ya mseto ya kaunti kwa mara ya kwanza, na mwaka 2013 basi nchi ya Kenya iliweza kwenda kwenye uchaguzi kwa mara ya kwanza chini ya katiba mpya, na tukaweza kuona sasa kwa mara ya kwanza tunachagua MCAs, tunachagua sasa watu kama gavana, seneta na women rep. Sisi kitambo ilikuwa ni MP na president peke yake. Okay? But through the new devolved government and the devolution, msikilizaji wangu, we had to adjust. Moja kwa moja kutoka kule Homa Bay na kuletea rafiki yangu wa nguvu tena sana, Mr. Kibor. Good morning.
Good morning. Juma, hujambo?
Eh, maze, me I'm good. Si jambo kaka, kukoaje kule?
Mungu anasaidia.
Kabisa, tunashukuru and we are not complaining. Hali ya hewa iko vipi kule? Hali ya anga ikoje kule Homa Bay?
Mambo iko shwari. Devolution Conference imeanza. Jana tumekuwa katika ile International Youth Day Oyugis Kasimba Primary School.
Okay.
So mambo tu iko shwari. Tunaendeleza ile mchakato wa vijana katika mambo ya ugatuzi na tunaona ni vipi tunaweza kushirikisha vijana katika kazi kuu ya ugatuzi na kupeleka maendeleo mashinani.
Naam. Karibu sana kiongozi rasmi, jitambulishe kwa majina na kofia zote ambao uko nazo. Karibu.
Shukran Bwana Juma. Jina langu ni Kibor Michael. Nimezaliwa katika gatuzi la Nandi. Nitasema tu yale ambayo yanahusu ni kwamba mimi pia ni mwanzilishi wa Alpha Foundation ambayo inafanya kazi pale katika gatuzi la Nandi. Vile vile mimi nina kofia kuu hivi sasa, mimi ni member wa National Steering Committee ya Youth Devolution Conference, Youth Devolution Festival.
Naam. Yes.
Na kusema kweli ni kwamba Youth Devolution Festival mwaka huu inakuja katika kaunti ya Kajiado.
Shukran tena sana, na tunapongeza kazi safi ambayo kamati andalizi inafanya kwa kuweza kuchagua kaunti ya Kajiado kama kaunti nambari 2 baada ya Kakamega kuweza kuandaa hafla hii. So kwa hivyo maua kwenu, makofi tena.
Shukran.
Tunashukuru sana kama Kajiado na tuna furaha sana, kwani ni furaha iliyoje bana.
Wazee, kwanza unaona hiyo makofi tena hiyo. Hebu patie, kuna mwanachama pia ama member wa National Steering Committee kutoka Kajiado County ambaye ana represent ile inaitwa the Maa community.
Yes.
Anaitwa Milano Yanto.
Makofi kwake.
Makofi tena. Na ya mwisho.
Kazi ipo.
Big up sana Michael Kibor, na tunashukuru sana msikilizaji wangu. Michael Kibor ni mzaliwa wa gatuzi ya Nandi na sasa hivi ako katika hafla kubwa sana ya ugatuzi kule kaunti ya Homa Bay, na tutakuwa tunazungumza kuhusu maswala ya ugatuzi. Labda tu kwa ufupi tu Kibor, tueleze labda mkutano wa kwanza ambao mliweza kufanya kule Kakamega kuhusu vijana na ugatuzi kulikuwaje?
Naam, ilikuwa ni, utanikubalia kidogo nichanganye ndimi.
Iko sawa.
Kiswahili, Kiingereza.
Ni safi kabisa, hamna shida.
Maana tumekuwa wacha mila.
Sawa kaka.
So ile ikiwa ni first edition, ndio sasa tulikuwa tunajaribu kuoga.
Naam.
Ikawa kwamba mazungumzo ilikuwa ni kuhusu ni jinsi gani tunaweza kushirikisha vijana katika mchakato wa maendeleo. Ni jinsi gani vijana wanaweza kujipatia zile opportunities ambazo ziko kwenye serikali, iwe ni serikali kuu ama ikuwe ni katika serikali za counties. So that was the bigger conversation at that time.
So the issue of unemployment dominated the discussion.
Definitely, kwa sababu ukiona kama mwaka huu, ile motto yetu inasema harnessing youth opportunities towards job creation and youth empowerment. Yes. So siku zote tu wale ma-Gen Z wanasema siku zote tunataka ajira, unaona? Yes, yaani ni jinsi gani tutapata shilingi ingie kwenye mfuko.
Shukran. Swala nzuri tena sana.
Ni jinsi gani mtu atafanya kazi, atafanya kibarua ama ajifanyie kazi ili aweze kujikimu kimaisha.
ajitegemee, Ajitegemee kimaisha.
Naam.
Kibor, swala nzuri sana kwa sababu tunaona hapa nchini Kenya asilimia 70 ya wananchi hapa nchini Kenya ni wanarika.
Naam.
Ambapo inatuleta katika mazungumzo yetu ya leo kuangalia jinsi serikali ya kaunti ama serikali gatuzi zinaweza kufungua nafasi kwa wanarika au Gen Z au the youth, at least waweze kupata tender, grants, you know, opportunities za kazi, mambo kama hayo. Swali langu kwako, ni fursa zipi mahususi ambazo kaunti inatoa ama inaweza kutoa kwa vijana katika suala la ruzuku, zabuni au ajira?
Naam. Acha nianze na ruzuku.
Naam.
Ruzuku ni tenders, right?
Yes.
Unajua ikikuja mambo ya ruzuku under the Public Procurement Act.
Ruzuku ni grants, zabuni ni tender.
Grants. Wacha nianze na zabuni, tenders.
Yes, yes, zabuni.
Nisamehe kidogo.
Ni sawa, karibu.
Bado utanipea pia makofi tena pale.
Twende kazi, kiongozi.
Tenders.
Yes, tenders, zabuni.
Under the Public Procurement Act.
Yes.
Inasema kwamba asilimia 30 ama ile 30% za zabuni za serikali zimewekwa ama zimetengwa ziwe za zile special group za vijana.
Naam.
Wale watu ambao wanaishi na ulemavu na kina mama.
Naam.
That is the bare minimum, Juma.
30%.
30%. Na huko kwetu siku fulani tukichagua kiongozi fulani aongoze kaunti, akisema mimi kidogo nitakuwa tofauti, haitakuwa asilimia 30, itakuwa asilimia 52, 52%.
That is Nandi County.
Nandi County, that was back then. Lakini sasa kuna ile inaitwanga reality. Naam, iko kwenye katiba, iko kwenye makaratasi, limeandikwa. Lakini sasa ikikuja kuzipeana ndio inakuanga shida kidogo.
Mambo inakuwa different kwa ground.
Yes, mnaambiwa zipo lakini hauzioni. Alafu pia kama zipo, wale mabwenyenye wanatumia hawa vijana, wale watu ambao wanaishi na ulemavu na kina mama kuzifanyia hizo kazi. Maana siku nyingi shida sio tenda. Utanipea tenda ya 10 million, right? Mimi katika umri wangu natoa wapi 10 million na kufanya tenda?
Nakuelewa kabisa.
Na hakuna mtu anataka kukupea mkopo. Wewe unajua leo Kenya unaweza kuwa mwenye Bus Radio.
Naam.
Unalipa wafanyakazi karibu 20.
Wao wataenda kwenye benki wapewe loan, maana ni wafanyakazi na wanawalipa.
Naam.
Lakini wewe mwenye Bus Radio, enda ukaombe loan uone kama utapewa.
Kweli mambo inakuwa tofauti.
Yes. So unaona hapo ndio shida inatokea pia.
Naam.
Hakuna ile transparency.
Okay.
Serikali haziko tayari kuwajibika. Na wakisikia anything to do with the young people, wanaona ni kama unawasumbua. Unaona, wanaona ni kama ni opposition. So inakuwa ni kwamba, yes, ziko kwenye makaratasi. But in reality, hauzioni. Naam. Haya, ikikuja kwa mambo ya ruzuku. Ruzuku umeniambia ni grant.
Grants, yes.
Mimi mpaka sasa bado nangoja kuona kaunti ambayo inapeana ruzuku. Nangoja kuona serikali kuu ikipeana ruzuku. Najua zipo.
Si tunajua kuna kuanga na youth funds, kiongozi.
Now, in fact, umetaja vizuri. In fact, there are many. There are many. Kuna youth fund, kuna Youth Enterprise Fund, kuna Women Fund.
Ile ya NGAAF.
Ya NGAAF. Wacha hata nitaje ya Youth Fund niliona jana ikiwa Kakamega.
Hapo sawa.
The process is very tedious. Ina kazi kubwa sana. Naam, alafu pia kabla zile zipeanwe, hakunanga ile kutrain the young people. Unajua siku nyingi ni vizuri kumweleza mtu kwamba nakupa hii na na expect kwamba baada ya muda fulani utakuwa umenirudishia, ama hii ndio njia ya matumizi. Unanipata?
Naam.
Na counties nyingi ukifanya hesabu yako ama ukifanya statistics yako vizuri, majority of these counties zinarudishanga pesa national government. Hazipeanangi.
Okay.
Bureaucracies ni nyingi.
Very unfortunate.
Unanipata, Juma?
Nakupata vizuri.
Zipo pesa zimetumwa, hata kama tuseme Kajiado imepata 100 million, lakini how to access that money is a real deal.
Hapo ndio kuna ngoma sasa.
Yes. Hata kuna ingine inaitwa Vuka. Nishajaribu. Vuka ni ya mtu mmoja, tuachane na ile ya kikundi. Vuka unajaza document karibu 100 pages.
Okay.
Una declare mpaka uko na nini kwa nyumba, kama uko na TV unapiga picha, unaiweka. Na kumbuka una deal na serikali.
Naam.
So inakuwa kidogo bureaucracy ndio nyingi, ile process ni tedious, alafu pia ambao wale wanapewa, wanapewa because of political goodwill. Kwa sababu maybe mjumbe amekuja akasema, "Patia kundi la kina Juma." Unaona?
Naam.
Na kama Kibor hamsupport kidogo itakuwa ni vigumu. Unaona?
Naam.
Na tuko na sheria ambazo zinatuongoza. So kidogo ni tabia yetu kama Wakenya ndio mbaya, especially wanasiasa wetu.
Tunaweza sema kwamba ufisadi imekuwa donda sugu katika swala la kupata ajira kwa vijana?
Yes, 100%. Yeah, mwenye ako kazi leo atakwambia aliwekwa na mtu fulani. Hakuwekwa na zile process ambazo ziko, sio sheria. Kazi haikutangazwa, akaenda interview. It is about ni nani unajua serikalini.
Una maana ya kwamba, Bwana Kibor, asilimia kubwa ya watu ambao wameajiriwa na serikali labda hawajahitimu?
Majority.
Majority of them hawajahitimu, sivyo?
In fact, mimi leo nikikwambia bila kuficha, hata ukienda hiyo kaunti yenu, kwa mfano, mimi sitoki Kajiado, majority of employees, especially 40%, huwa hawananga makaratasi. Naam.
Inakuanga ni political kickbacks?
Ni political, alafu ukipata siku nyingi hawako tayari kutoka, na ukipata mtu ambaye yuko tayari kutoka inamaanisha kuna reason mbona yuko pale. Naam.
Labda anaweza kuwa
Hata akipata opportunity ingine hawezi toka, maana anajua karatasi zake kidogo zikombo.
Licha ya hizi changamoto zote na hizi up and downs and stuff, vijana wanaweza kuzifikia vipi fursa hizi na mchakato wa kuomba ukoje? Swala nzima la ruzuku na swala nzima la zabuni, tender and grants, tunaweza zifikiaje kama wanarika?
Wacha, ila zabuni ni kwamba tu tunahitaji kuwa na mazungumzo na serikali, na sio mazungumzo ya kuelewana, ni mazungumzo tu ya kuwakumbusha kwamba tuko na haki yetu kikatiba na inafaa tupewe haki yetu.
Okay.
Maana siku nyingi kama ni gatuzi, vijana wanafaa kuwa na ile youth mashinani engagement, kujikumbusha tu kwamba tuko na ile 30%, wajaribu kuidentify na vijana waende wazitafute. Unaona? Na ikuwe ni kwamba pia katika ile youth engagement mashinani waite zile financing institutions kama akina benki, ndio wajue kwamba kama wanaweza strike a deal, ndio mimi nikipewa tenda ya 10 million, KCB Bank inaweza nipea mkopo nifanye tenda, nikishalipwa zao zirudi nipate yangu.
Microfinance. Lakini hapo ndio kuna shida kwa sababu utaitishwa security au title deed.
Unajua siku nyingi serikali inaweza fanya kazi na hizi benki, SACCO. Kama wakiweza strike a deal, it is possible. It is possible kwa sababu it is government to the banking sector. You know? Waambie benki, mkiona tender document ya Kajiado County na ni kijana na ni mama ama ni mtu ambaye anaishi na ulemavu, wapeni mkopo, wakilipwa pesa zenu zinakuja.
Naam.
I mean, they can have a local arrangement, right?
So kwa hivyo unamaanisha kwamba serikali ya kaunti wanaweza kufikia benki na kueleza ya kwamba tutakuwa tunapatia vijana zabuni asilimia 30 na tunajua wengi wao watakuwa wanakuja kuomba loan hapa hapa kwenye benki, so tafadhali muweze kuwapatia hizo nafasi za kuchukua loan, na wakati wakishamaliza zabuni tuwalipe, watarudisha loan. So this kind of arrangements can be done between the county government and the banks.
Yeah, it is possible. Even with the youth fund, it is possible. Like kwa mfano, serikali kuu mara mingi huwa inachelewa kurelease ile pesa za kwenda counties.
Ile national allocation.
Yes. Lakini hata ikikuja katika kulipa mishahara, benki italipa. Italipa kwanza, inaitwanga Fuliza. Italipa, alafu ingoje pesa kutoka serikali kuu kabla arudisha pesa benki. So inamaanisha kama kuna hiyo framework, mbona tusiextend hiyo framework tusaidie vijana, kina mama?
Naam.
Yes, inawezekana.
Inawezekana.
Yeah, it is not cast on rocks.
But is it doable? The thing is, do we have the political interest and do we have the political goodwill? Do we have the political goodwill?
That is now the problem.
I hear you.
They fear unempowered. You see, any empowered youth is a threat to any politician. Yes.
Is it because they think we are Ama wanaona ama they think Yes.
Wakiniona nina sauti. Unajua siku nyingi, Juma, vijana tuna sauti na tuna malengo.
I hear you.
Now, can you imagine Juma mwenye malengo, mwenye sauti na mwenye hela? Kuna mwanasiasa atakubali ukae karibu na yeye?
Hapo anakuona kama threat because anaona unakujia kiti, unakujia kiti yake.
Yeah. Huyu anakupeleka retire mapema.
But how can we change that narrative ya kwamba if you empower the youth watakujia kiti ambao umekalia? How can we have a dialogue or an inclusive conversation? Tuanze huko mashinani. Umesema ya kwamba tuanze kukuwa na mazungumzo mashinani, town hall meetings, bunge la wananchi mashinani, you know, wanarika kukuwa na mazungumzo kivyao. How can we persuade the assembly to pass a policy whereby, you know, such kind of arrangements that you're talking about can be put into place?
You know, Juma, nitakwambia ukweli. Siku nyingi hizi mazungumzo maybe tunazifanya, lakini huwa hawazisikii. Wacha nikupee mfano mzuri.
Naam.
Mwaka uliopita
Okay.
tulisema, vijana walisimama kidete wakasema hawataki ile finance bill, sio?
Reject, not amend.
Yes. Viongozi wakasema nini? We are going to pass it whether you like it or
not.
Yes.
Okay.
So viongozi wetu mara nyingi hawaelewi ile lugha ya kipole. Wanaelewa mtu akija kwa kifua.
But you
now, nafurahi kwamba baada ile ya mambo ya Gen Z ya mwaka uliopita, mwaka huu, wameanza kukuwa considerate. You know, And then when we put them into task, nimeona wameanza kuingia kwa uoga fulani.
Is it for the
Wamejua kwamba tunajua kile kitu ambacho tunakitaka.
Is it because they are protecting their political interest and their political zones simply because they see youth or Gen Zs as a weapon?
But okay, but sasa hebu nikuulize, political interest na the political zones na kina nani? Si ni kina sisi?
Ni sisi ndio waga tunawachagua. It's true.
Sisi ndio stronghold yao. Sisi ndio wadosi wao. So wasipotusikiza sisi watasikiza nani?
Because tunataka tujaribu tukill narrative ya kwamba ukiempower kijana ama ukiemploy kijana, few years down the line atakujia hiyo kitu umekalia.
No, wacha hata hiyo. In fact, kwa mfano, kama mimi ni kiongozi, sasa mimi ni mjumbe. Nikiona Juma anakaa ako na sauti, wacha ni empower Juma ajue kwamba kuna biashara inafanywa, aache kukuja siasa. You see, let us empower people to other areas. Ndio isikuwe ni kama kila siku Wakenya wanaona kwamba the only way to make it in life is through politics.
Do we have the know-how of differentiating politics and development or employment?
Unaona? In Kenya, they're actually one. Yes, they are related. They are conjoined actually.
They are married.
Because ukiongelea economics, utaongelea siasa. Ukiongelea kazi, utaongelea siasa. Naam. In fact, unajua siasa zetu za Kenya zimeingia mpaka kwa private sector. Yes.
Which now inatu affect sisi kama wanarika.
Yes. Inamaanisha kama wewe hauelewani na governor, hauna opportunity.
Turudi kwa maneno ya ruzuku na swala nzima la zabuni. Je, ni vigezo gani vinavyotumika kuchagua wale ambao wananufaika kwa ruzuku au kwa zabuni katika kaunti ya Kajiado? Are there policies, are there laws that guides this?
For someone to qualify for grant?
For grant or tender. Are there laws? Ama ni kujuana tu?
Mara nyingi ni kujuana, tusidanganyane.
But are there laws? Are there laws? Are there policies in place?
Yes, there are policies, there are policies, there are policies. Always, unajua hata unaona hapa kwetu Kenya, hatuna upungufu wa sheria. Okay, it's only that people do bend the laws.
We are the most legislated country.
To do what they wish. Yes. So sheria zipo, policies zipo. In fact, ukiingia hata kaunti ya Kajiado leo, kuna policies over 100. But kuna pesa zimewekwa kusupport hizo policies? No way. Unaona? Kwa mfano, tembea hizi kaunti zote 47, karibu out of 47 counties, I can tell you over 30 counties ziko na youth policy. But how many counties have allocated money into their own youth policy?
Good question.
Yes. So it means partners wameweka pesa. Kwa kama juzi tumekuwa na kina Siasa Place, Oyugis, unapata wameweka pesa maybe county fulani, Mzalendo Trust wameweka pesa mahali fulani. Reason ni kufacilitate ile crafting of the youth policy. Ili isaidie kuleta maendeleo na mchakato kuu wa maendeleo kwa vijana. Lakini after that, document is ready, but there's no funding. So it will never move, Juma.
Je, kuna mipango ya kurahisisha mchakato wa zabuni au ruzuku kwa vijana ambao bado hawana uzoefu ama uwezo?
Hakuna mtu yuko tayari kuianzisha. Maana kama unaona kama jana ilikuwa International Youth Day, hapo ndio tulizungumzia. The next time tutakumbushana pia na rais next year during the same time.
Painful reality inadunga kwa kidonda.
So next year ndo tutakumbushana kuna hii mambo ya Nyota wanaizungumzia. You know, we like really sugarcoating, eh? But there is now the reality. So no one is really willing to take it up seriously. Na unakumbuka pia next year kutakuwa na siasa zimeanza. So expect more promises next year, right? Naam.
Kwanza next year.
Kuna wale wenye wanafanya kazi katika affordable housing. So wale wenye wako na trade courses wako sawa. Na mimi na wewe ambao maybe ni watangazaji, tunaenda kutangaza nini pale kwenye mjengo? So no one is really willing to take up that mandate. And that is why through the Youth Revolution Festival, it is a coalition of youth.
Ambao wako na agenda, you know, agenda ambayo inajulikana. Agenda yao ni kwamba tunataka kuincrease mambo ya youth inclusion, vijana wa access opportunities, ikuwe ni katika kazi, katika zabuni, ruzuku, wajue ziko wapi.
Naam.
You see, today Kenya is a member of the OGP, ama inaitwa Open Government Partnerships. Kila kitu ya kiserikali inajulikana. Kisha kuna wakati fulani nyuma nilikuwa najiuliza, you see, a government should be an open book.
Yeah.
Kwamba tenda fulani ikipeanwa tunajua ni Juma amepata.
Naam.
Shughuli fulani ikifanyika ni Kibor alifanya. But why do people take an oath of secrecy? Yes, because we are a member of Open Government Partnerships, you know. You see, the government should be open to the people. Kenya was on board as a member internationally. Naam. Gatuzi la Nandi ni member locally. Kuna OGP local and OGP international. So, sijui Kajiado though sikuwaona because I was part of that team.
Next time utualike.
Unapata kwamba kuna platform kwamba
Next time unatuma, una share mail, tunajituma, tunakuja.
Karibuni, nitawaambia.
Tuendelee.
So unapata kwamba vitu vya kiserikali zinafaa kujulikana, zinafaa kukuwa in public domain. Unaona? Kwa sasa unapata vitu mingi zinafanya. Kwa mfano, wacha mfano hii nilikuwa nakumbuka asubuhi.
Yeah.
Do you know that the government of Kenya normally give out scholarships?
And that's Actually, that was my next question.
Unajuanga hiyo?
I wanted to ask you, how about scholarships, internship and apprenticeship?
Scholarship zipo, Lakini ni watoto wa ma PS na ma CS ndio wanapewa na maambassador.
Come on, my G, come on. Really?
I mean,
like, hakuna hata rafiki yako?
They are hidden bana.
Ngoja, kule Nandi huko kwa vijiji, huko kwa vijijini kule au vitongoji duni huko kule ama mashinani, hakuna mtu yote ashaipata hizi nafasi?
Kama mimi unanijua na sijapata.
Hey, mkuu. Haya, nimekusikia. So internship, scholarships ni watoto wa wadosi ndio wanapatiwa ndio waende wasome ng'ambo.
Yes, so Bana. Kwanza unajua zile scholarship ni nzuri nzuri sana. Ziko, they are hefty scholarships. I mean, they are good. So we don't get them.
But how can we stand up now that we know that these people cannot give us these opportunities? Hizi nafasi, hizi fursa wamekatalia nazo, you know, heri wakufe wazikwe nazo, lakini wasitupatie. Now, what are the best steps, best practices ambazo sisi kama vijana tunaweza sema kwamba tuamke sasa, tufufuke, tuzungumze, let's wake this sleeping giant called youth?
Ile conversation ambayo ilianzishwa mwaka uliopita na Gen Z was a good conversation. Na nimeona Mheshimiwa Raila Odinga pia amekuja na ingine inaitwa Intergenerational Conclave.
Yes.
I hope that one will create an opportunity for that conversation. Ili tuweze kuzungumza, tufungue nyoyo zetu. Maana, kwa mfano, Juma, unapata kwamba unaona generation ya Gen Z, they are vibrant, they are open, they are willing to speak anything. Kuna mmoja nilimwona jana Kakamega, anaongelesha rais ka beshte, which ni njia nzuri ya kurelate na viongozi, unaona? Anamwambia shida as it is. Sisi wengine millennials kidogo, I think maybe we suffered during the Mois kidogo, we met Kibaki.
Mental tortures due to the past injustices.
Tuko na tortures, yes, tuko na tortures, tunaogopa.
Tuliwekwa uoga, tuliwekwa uoga.
Wazazi wetu they are even worse.
Otherwise millennials ndio wangekuwa Gen Z hiyo time.
Yeah, in fact, kitu ninajua leo mimi ni kwamba hii pressure iko kwa Gen Z siku nyingi, si yao, inatoka kwa hizo generation zingine, ni venye tu wao hawawezi act.
Kweli.
The soldiers are the Gen Zs.
Last born anaangalia first born, anaona first born hata hawezi, Hatoshi kwa breadwinner.
anamtuma. Yes.
Hata hana nguvu ya, hata hana finances.
Unataka kuomba father kitu alafu unashindwa kuenda juu unajua akikutolea macho unaweza toroka, unaambia yule mdogo, "Enda ambia daddy
unaomba, Unaitisha mzae pocket money juu anapandwa na blood pressure.
nataka mkate." Correct.
So it is the pressure that is coming from the family ambao inafanya last borns ambao ni Gen Zs wana react. Na wakireact, wana retaliate.
And how can we enhance this conversation in a peaceful, peaceful manner that we now channel it to job opportunities at the county, tenders at the county, you know, grants at the county, and more so inclusivity, because hiyo jina inclusivity inakuanga tu in the books.
You see, immediately after last year's event of the Gen Z, there was a proposed conversation. I don't know what happened. I think the Gen Z walikataa because walikuwa na ile demand, the minimum demand walikuwa nazo. Pia wakati unaingia katika mazungumzo, wanasemanga, I mean, he who comes to the table will come with clean hands. Inafaa ukienda pale, unaenda pale open minded. Na ikuwe ni conversation in public.
Yeah.
Ikuwe ni kwamba kila mtu enda na mawazo yako, venye unafikiria. Kama uko na maoni tofauti, usikizwe. Maoni yangu yasikizwe.
Yeah.
Mwisho wa siku ukichukua maoni 80% ni kama Kenya imeponywa. Unaona? So kwa mfano nimekuambia mambo ya conclave, nimesikia ikitajwa tajwa. I think it can be a very good platform ikitumika from counties.
Yeah.
Mbona tusiambiwe tupeleke mazungumzo Nairobi? Tuanzie Kajiado, tuanzie Nandi, tuanzie kaunti ya Homa Bay, tukae chini kule Oyugis Kasimba Primary, tuanze mazungumzo. Alafu mazungumzo twende polepole. By the time tunafika Nyayo Stadium, inakuwa ni kwamba tume collect views from the ground.
And we know we've put our interests in one basket.
Correct.
And do you think when we do that, when we put all our interest in one basket, do you think we are not risking?
There's nothing we're risking. You see, the only interest is for us is job opportunities and, you know, and more opportunities to change our lives.
And those scholarships zikuje huku mashinani, ziwache kwenda kwa ofisi za watu wako nazo.
Wacha zikuje kwa sababu wacha zifike na tujue ni up for grabs. Kwa mfano, unajua mbona leo, mbona watu wanang'ang'ania kwamba CDF ibaki? Unaona ukienda pale, mimi najua ni mwanahabari, umeenda maybe mjumbe fulani unagawa bursary. Kunakuanga na formula fulani wanasema wananchi wakae chini na waseme ni familia gani mtoto ata benefit. Pale village wanajua, kwa Juma kweli kuna shida.
Naam.
Hebu tukimpatia ule mtoto wa kwanza tutakuwa tumemsaidia. Huyu wa pili avumilie, in the next one apewe.
Naam.
Unaona?
Naam.
Community wanajielewa wenyewe. Inakuwa ni rahisi. Yes. Hata wapeleke hizo scholarships leo 10 kwa village yangu, watakaa chini na waseme, "Wanani anajiweza, baba yake ni mwalimu, mama yake daktari, hao hapana, tupatie fulani." It will be very fair.
Yeah.
Kama kuna mahali fair ni pale kwa ground, hakuna vita unless mwanasiasa aingie. Ndio maana interest zinakujanga zikiwa tofauti. But ukiwapea kwa ground, hata waambie scholarship opportunities ni five, they will share equally. They know ni nani anahitaji, ni nani hahitaji. Yes.
So they are talking about empowerment, but hapo kwa power ndio we draw the line.
Perfect. Umeisema vizuri. Makofi kwako.
We are going for a short music break, then tukirudi nataka utuambie this year 2025 Youth Devolution Forum Kajiado County mmetupangia nini?
Haya.
Aliitisha fare, nikasema sina, na amejileta. Makofi kwangu, makofi tena. Ameitisha pizza na niko na unga na viazi. Makofi kwangu, makofi tena. Makofi kwangu, makofi tena. Makofi kwangu, makofi tena. Alikuja kwangu ati ameachwa na mume wake. Makofi kwangu, makofi tena. Walituma pesa ati wrong number na niko na Fuliza. Makofi kwangu, makofi tena.
Wa kwake bado ni wa kwangu, wa kwake anaishi kwangu. Tulijuana huko kwangu, alafu later akaishi kwangu. Situation inatufananisha, alafu lifestyle inatushikanisha, alafu kwangu inatutenganisha, kidogo kidogo inatukosanisha. Napiga luku moto mpaka unashtuka, natoa moshi alafu napigia zima moto, nafika huko naingia kimangoto, alafu ni kutoka mwisho kando na watoto.
Aliitisha fea nikasema sina, na amejileta. Makofi kwangu, makofi tena. Ameitisha pizza na niko na unga na viazi. Makofi kwangu, makofi tena, makofi kwangu, makofi tena, makofi kwangu, makofi tena.
Yeah. Mbona umedouble back nyuma ya mchele? Yani kaa mko related na Femi. Lakini leo imevunjikia ndani.
Saseni? Mambo? How are you? You well? We, niko na interview ingine kwa studio, tufanyaje? Nikupatie card, niwapatie card ama naweza kama? Niongea naye kwa simu, hakuna shida. Hi, mambo? Fiti? Antie gi interview mar Youth and Devolution matimore Kajiado on 1st, 2nd and 3rd of October. Lakini sasa yeye hajui maneno ya payment, yeye labda akwambie tu opportunities za advertisement unaweza fanya. But payments mimi ndio nitawaambia. Okay, sawa. Amina, kiasi. Kindly. Sorry, sorry. Cheki, muengage, usikize the kind of business. So, ndio niko na interview. Okay.
Shida ni hiyo side ya rates. Watuambie nataka siku ngapi. Hiyo
Si unaweza tu basi muengage, alafu kama ni rate tunaweza mtumia quotation aone, ama tunaweza mtumia rate card yetu aone.
Basi tumeshamaliza juu ameshatuandikia namba.
Okay then, acha nimtumie basi rate card hapo. Mwambie nitamtumia rate card hapo. Then yeye ajichagulie ile section anataka.
Hii ndio masaa yetu. Makofi. Kuna shona kila kona, kama kuna ruka sana bana, wangekuja jana. Madoba ni mob, hata hii ni kama bonus. Ona vile doba inawabeba ka safina. Talent ya mziki kona skill ya Maradona. David anacheza music soul anapona. Hana, you know, ni gospel, tena msifanye kama genre. Wait a minute, ni genre ama genre? It doesn't matter. One thing we know ni ukifanya kama Jona, utatoka kama Jona. Ninapenda gospel, big up tena sana. Big up team Jabidi, pale nawaona. Ukiona mbogi inazitoka, usizubae, usiulize mbona. Cheki, ndio mbogi na makofi.
Ile ya probo silalisha tunakupita ni kama umesimama. Energy ni ile ya robot, tukingoja tuchoke, ile butwa itakupiga kuma. Vitu ni mob but masaa ndo machache. Bado badi mabati jicheza ndo machache. Anytime ya ku give thanks to dance and wale wa story mob muniwache.
Mikono ziko juu anytime hazishuki. Hizo za kirock so vitim tuna rock. Energy ni real man, hii hapana feki. We unapata wapi nguvu ya kupaka? Na ndiyo mbogi inaingia.
Makofi!
Makofi.
Makofi!
Ni Rasha. Hii ndio masaa yetu. Makofi.
A beautiful good morning, msikilizaji popote ulipo, karibu sana. Tunaingia kwenye awamu ya mwisho ya mahojiano yetu, msikilizaji wangu. Bana, ili tuweze kujua ni vipi sisi kama wanarika pia tunaweza kujituma. Tunajua ya kwamba these things, they don't just come on a silver platter. Ati Knock, knock, knock. Huku ni kwa kina Kibor. Tumeona kijana yako ako na masters, ako na degree, sasa tunataka kuja kuwe, you know, akuwe professor ama akuwe, you know, it doesn't happen like that, mazee. Lazima we stand up, lazima we speak up, lazima tubebe mkono kwa mkutano ndio tuongee. Agustin Tobiko, karibu tena sana, unasema uko kwenye show, big up yourself tena sana. Emmanuel Lekishon, kaka braza, nakuona sana mtu wangu, unasema Juma mazee, ukweli nayo. Wacheni tu tuseme ukweli bana. Unajua tukidanganya wananchi itakuwa ni vibaya. And that's why mazee, I'm so happy that Mr. Kibor bana amesema kwamba Juma, wacha tu tuambie watu ukweli, wakitaka ni sawa, wakikataa shauri yao, which is something that I'm really appreciating. So Omar Jilo ako ndani ya show, shukran sana. Mtu wa rada, karibu sana. Eric Makori, kama uko na swali kwa mgeni wangu studioni, kindly send to our studio number 0746079244. Aline Koitam, karibu sana mama. Charles Alois nakuona, karibu sana. Empress SC anasema gotea Kibor sana, thank you so much. And of course mazee, watu wako ndani ya show, big up yourself, kila kona, kila pembe, wanasema wako tuned tena sana. Mkuu, tuambie, tushajua shida mahali iko, tushaona political interest mahali iko, tushaona tuna lack political goodwill, mambo kama, where are we? What are we doing this year? What are the plans and what is the end game? Once tukimaliza tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 Oktoba, what next? Karibu.
Shukran. So Juma, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 tutakuwa katika gatuzi la Kajiado.
Naam.
Kama timu kubwa ya Youth Devolution Festival.
Naam.
Edition ya pili. Tutakuwa tu pale wanarika wote pamoja. Tumekuja kufanya ile inaitwa kujadiliana ama engagement. Tunakuja pia kuinnovate. Kuinnovate, tunataka kuleta zile ideas tofauti tofauti.
Naam.
Maana tunasema kushirikiana siku nyingi ni nguvu. Naam, alafu pia tumekuja kusherehekea. Tunasherehekea yale ambayo tumefanya hapo nyuma. Tumekuja kusherehekea pia ile culture yetu, especially pale pia kuna Wamasai. That is why it's a festival, eh?
Yeah,
it is a mixture of conversation and celebration of culture and art.
And little bit of entertainment here and there.
Yes. Naam, kama vile nilikuambia, theme ya mwaka huu inasema kwamba harnessing devolution through youth empowerment, innovation, job creation for economic growth. Yes. So, ni ile tu tunataka kutake advantage of ile ugatuzi ambayo tulipewa. Tuna gatuzi 47. Tunataka kujua ni kivipi wanarika watasonga aje mbele.
Naam.
Ile wanasemanga watawekaje pesa kwa mfuko. Ndio rais alikuwa anasema, "We want to put money into the people's pockets."
Wewe uliwekewa yako?
Nikikwambia ukweli, wacha nikwambie uniwekee makofi tena.
Kibor, utanivunja mbavu, fungua roho.
Shida hawakuweka, waliweka mkono wakatoa yenye ilikuwa.
Hawakuweka yenye alikuwa anasema, waliingiza mkono yao kwa mfuko yako wakatoa ile.
Wakatoa, nilikuwa na mbao kwa mfuko, imeenda.
We, I tell you, I tell you, vijana tuko na kazi, I swear.
sasa iko ni jukumu letu. So nataka kuambia vijana ama wanarika, pale Kajiado tutakuwa na gatuzi la Kajiado.
Naam.
Gatuzi zingine 46 zitakuwepo pale. Ile Council of Governors itakuwepo pale. Kutakuwa na NGOs tofauti tofauti. Hapo ndio sasa zile ruzuku ulikuwa unaongelea pia zinakuja. Maana kama kuna ruzuku ambazo mara nyingi hutumika vizuri hapa Kenya, ni zile ruzuku za kibinafsi ama zile za NGOs.
Yeah.
Kwa sababu kuna ile accountability. Siku nyingi hela za serikali zinachukuliwa, lakini hakuna accountability. Unaona?
Naam.
That is why siku nyingi unapata rais ana complain, "Mmechukua Hustler Fund, hamjarudisha."
Ukiulizwa unasema hata kampeni hukunipea hata kitu, nilikupigia kura bure, so imekatana hivyo. Unaona?
Tuko square sasa.
So unapata kwamba so lakini ukipata Siasa Place wakikusupport kidogo, kazi lazima ifanyike kwa sababu zinafuatwa, lazima kazi ifanyike, upeane report, na ni we are breeding a good culture.
True.
Unaona? So watakuwepo pale, watakuwepo na asasi za kiserikali, ndio tukihave ile conversation tunawaona kwa macho, tunawauliza, tukiwauliza hizi scholarship ziko wapi, wasituambie tutaripoti, watuonyeshe, watupointie, watuambie pale tourism ziko tatu, pale kwa diaspora kuna 20, na watuambie tutazipata aje, zitafika aje grao. Unaona? Tunataka hizi tenders watuambie ziko wapi, mbinu ni gani, how are going to finance them, wakitupea tender watatufinance aje? You see, serikali kazi yake siku nyingi ni mimi ni kulipa taxes. Mimi pia ni, you see, siwezi fukuza nikupee taxes alafu nifukuze maendeleo.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Tuelewane, nifukuze kitu kimoja one at a time. Lakini kwa sababu tu imekuwa ni kawaida yetu na ni culture yetu, tutafukuza zote, acha tufukuze tulipe taxes, na pia tutafuata development venye mnafuata taxes. Unaona?
Nakupata.
So itakuwa tu ni kazi kubwa pale Kajiado ya ushirikiano wa serikali na zile asasi zingine ili tuweze kusaidia mavijana. Unaona? We are advancing the conversation. Na umeona pale kuna innovation pia. Juma atakuja na idea yake kwamba sasa niko kwenye radio, nataka kusonga kwenye TV, na nikiwa kwenye TV nitatoa jam, nitaemploy vijana kama 10 because the goal is to do jam. You know?
Naam.
Ukipea opportunity vijana wawili watatu, tumetoa jam pale kwa village, familia tatu zishabadilika, sio?
Yes. Yes. I hear you.
So that is the bigger conversation in Kajiado. Nataka kuwarai vijana wote mregister, muingie pale kwenye ni website, sijui mnaita tovuti.
Kwenye tovuti letu.
Waingie kwenye website ya Youth Evolution Festival.
www.
Register, kuna link www.youthevolutionfestival. Waregister, waingie pale Facebook pia, tuko na page Twitter ama pale X, kuna TikTok. Let us keep the conversation. Alafu pia maybe kama kuna kitu unataka kupropose usiogope, we still have time to incorporate ideas, you know, one or two.
Amazing.
But of course we cannot change the entire program. The program is still, we have an existing program, but we can accommodate something if we feel it is really so important, tukue nayo. Unaona? So wana Kajiado, vijana wa Kajiado, wanarika kama Juma anavyowaita siku zote.
Talk to them, talk to them.
Kujeni mazee. Kujeni tubonge, tuone venye hizi opportunities tutazipata.
Tufungue roho.
Kwa NGOs na kutoka kwa serikali. And by the way, yule kijana kumbuka alisema nini? Kenya is not a poor country. By the way, it is not a poor country. All we just need is we need to share whatever we have equally. And let us give what we have to the right people. Because mara nyingi tunapeana pesa ambazo zinafaa kwenda kwa kina mama, tunawapea wanasiasa. Unaona? Mtupatie hizi pesa tujenge katika innovation. Mwache kuletea mambo ya economic empowerment, alafu baada ya kufanya mchango mnapeana 2,000 2,000. Ai, Juma, 2,000 jameni.
Very unfortunate, very unfortunate, bro.
Hata pale Maasai Lodge huwezi kula lunch jameni.
It's very unfortunate.
So inakuwa ni let us focus on what matters. And then let us reduce the optics. Unajua shida hapa Kenya ni kwamba wanasiasa wanafanya kila kitu for optics, waonekana wanafanya. Let us reduce the optics. Kwa sababu leo gatuzi kama la Makueni leo, there is very less noise from Makueni, I can tell you. And for the last 3 years, it is even so hard kujua nani ndio gavana wa Makueni. Kwa sababu yule kijana anaitwa nani? Sio Kivutha Kibwana,
Kilonzo Junior, Kilonzo Junior, Governor.
Junior.
Yes.
Junior is having an easy time. Reason? Yule governor ambaye alikuwepo pale mwanzo, Profesa Kivutha Kibwana, aliweka structures chini.
Yes. Blueprint nzito.
Unaona? Yes, alipigana na ma MCA ikafikia mpaka mahali ilikuwa imebaki tu step moja ya Rais Kenyatta wakati huo kuvunjilia kaunti la Makueni nje.
Unaona? So kwa sababu aliweka structures na akakuwa firm. So Makueni saa hizi tu wanaenjoy development because development inaanza from the village. Unaona? Iko mpaka na village administrator. Nakumbuka tukianza ulitaja mambo ya County Government Act of 2012.
Yes.
Inaongelea village administrator. Kajiado mko nayo?
Tuko na village administrators, yes.
Afadhali nyinyi, sisi kwetu bado.
Ah, sawa, kwa hivyo makofi kwetu, makofi kwetu.
Unaona? Yes. Haya, unapata bado MCAs wanatudanganya kwamba wako na manifesto. Manifesto ya kufanya nini? MCA kazi yake ni kufanya representation, legislation And oversight.
legislation, na oversight.
So manifesto ya kutujengea mto, sijui kujenga choo, umeanza kuzitoa wapi?
Na sisi ndio tunafaa kuja kwa public participation tukwambie tunataka hii na hii na hii.
Yes, let us change the conversation. County waache kukuja na document kubwa 1000 pages ati hizi ndio vitu tunafanya in the next 5 years kwa CIDP. Nani alikwambia? Wewe utuletea mto na sisi tunataka choo. You see, we are missing it, eh?
I like how you reason.
Yes, kwa sababu unaona kwetu maybe cattle dip iko.
Because you guys are pastoralists.
Yes. Kwa kina Juma maybe wanataka a cooling plant.
Ya maziwa.
So, yes.
Ama tunataka, ama we
Niwaaibishe wa kwangu kidogo.
Twende kazi.
Kuna wakati fulani kaunti yetu walijenga milk cooling plant karibu kila ward. So ukiona milk production iko chini. So unashangaa hizi cooling plant, what are they cooling there?
Na hakuna maziwa na uko na cooling plant.
So unapata kuna kwanga na outbreak ya kitu fulani, unaona? Juu Kajiado wameweka cooling plant, wewe unaweka. Unajua Kajiado wale ni pastoralist, wako na maziwa.
Labda wewe unatuambia ya kwamba unataka vijana ambao wataokota takataka, na maybe kenye tunataka ni waste recycling plant.
Correct.
Maybe una
Kajiado mnataka Kenya Meat Commission, maybe a branch kuja Kajiado, maana nyinyi mna ng'ombe.
Correct.
Unaona?
Mbuzi ziko.
Wewe unatoka pia unakimbia kule kwetu, unaenda unasema nataka Kenya Meat Commission. Wewe hata hizo ng'ombe hauna.
Exactly.
So, in fact, first anza before ujenge milk cooling plant, improve the breed ya wanyama ya wale wa nini ng'ombe.
In short, In short, pesa ya ugatuzi for the last 12 months imekuwa ikienda to misplaced priorities.
fanya the eye services. Definitely. Ni kipindi wale, unajua wale mchana wanaita optics. Optics. Mimi hata nikikwambia za huku kwetu kidogo utanicheka, lakini niwekee tu makofi tena.
Let's talk about, tukimaliza, let's talk about stalled projects.
Ziko nyingi bana.
Na hapo ndio vijana kazi inakosekana kwa sababu stalled projects ni nyingi kuliko complete projects.
Kwa tumekuwa hapa, tumekuwa Kasimbu Primary tangu juzi. Each and every county in Kenya ziko na stalled projects.
Wow.
Na nyingi ni classrooms za watoto wadogo.
Wow.
And remember, education is a basic need hapa Kenya. So kama watoto hawasomi,
Wanataka
where are we headed as a country?
Thank you. Thank you, senior. Thank you, senior.
It is just sickening. Inachosha, inaudhi. Umeweka pesa, mtu anafanya kazi nusu, ama maybe umeambia contractor aanze kazi, utamlipa, usimlipe, ameenda mkopo. Let's be human, you know. Unajua sometimes, it just calls for a human heart. Mtu akiwa na ule ubinadamu inakuwa ni rahisi.
Shukran. Shukran.
Na naona structures kama hizo za village administrator ingekuwa vizuri. I mean, kila mtu afanye kazi yake.
Yeah.
Yeah.
Ingekuwa fiti sana.
Sasa hata watoto jameni.
Ujumbe kwa wanarika, of course tunajua ya kwamba tukikuja hiyo siku tusilete makasiriko, but to construct a way or to find a way of, you know, using language the way it's supposed to be used, ndio waweze
Tumekuja kubonga na gava, hatujakuja kufokea gava.
Thank you.
Unaona, hatufoki.
Thank you. Tunabonga.
We are having a conversation. We are talking in a very good language.
And we are talking to each other, not against each other.
Correct. Na wakiona kwamba to make sense, let us use the good English to make sense.
Thank you.
Yes.
Mr. Kibor, saluti sana, saluti kwako, makofi tena.
Makofi ya mwisho.
Ya mwisho.
Mzee Juma,
Na nakusindikiza na ingine.
Hey.
Bro, I'm so humbled that I got this opportunity to interview you, maze, and I'm looking forward to more of this kind of conversation. Sisi Bus Radio tumefungua mataa, tumefungua milango. We are looking forward to work with you on the 1st and 2nd of 3rd. Maze, tutapiga hii shughuli pamoja. But in the meantime, wacha tu create awareness.
Wazi.
Thank you.
Thank you so much.
Anajulikana kama Anto Rashid anasema following live from China. Karibu sana Kakuro Junior, makofi tena. Asante tena sana. Juma, anzisha hiyo ngoma na sasa utulie, au sio?
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado. Matata matata.
Cheza chini chini, cheza chini chini. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Cheza chini chini, cheza chini chini. Wednesday, but I'm on a Friday vibe. It's a Thursday, but I'm on a Friday vibe.
Cheza chini chini, chupa leta mbili mbili, ni na mademu wili wili, na ganji na ni washaka pili pili. Go da amedunga mini da cheki hiyo mwili mwepesi bonge na pengine kasi Kiswahili na napita swing naye katumbili.
Anapika githeri na gas, anapika chapati na pass, anapenda vile mimi na dance, nikipuff na pass, niko cut na gas.
Cheza chini chini, cheza chini chini. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Cheza chini chini, cheza chini chini. Wednesday, but I'm on a Friday vibe. It's a Thursday, but I'm on a Friday vibe.
Mi hupenda wasupa gwangi na madiva, mi hupenda nikiwa nyanya nimeiva, mi hupenda nikiwa whisky uko river, mi hupenda chafua shingo na masilva, we hupenda kupika githeri na gas, mi kuomoka ama ancestor curse, basi kando form pika chapo na pasi, tukifika club atulie mchele wa nazi.
Anapika githeri na gas, anapika chapati na pass, anapenda vile mimi na dance.
Lego.
Cheza chini chini, cheza chini chini. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Cheza chini chini, cheza chini chini. Wednesday, but I'm on a Friday vibe. It's a Thursday, but I'm on a Friday vibe.
Cheza chini chini, chupa leta mbili mbili, ni na mademu wili wili, na ganji na ni washaka pili pili. Go da amedunga mini da cheki hiyo mwili mwepesi bonge la pengine kasi Kiswahili na napita swing naye katumbili.
Anapika githeri na gas, anapika chapati na pass, anapenda vile mimi na dance, nikipuff na pass, niko cut na gas.
Cheza chini chini, cheza chini chini. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Cheza chini chini, cheza chini chini. Wednesday, but I'm on a Friday vibe. It's a Thursday, but I'm on a Friday vibe.
Mi hupenda wasupa gwangi na madiva, mi hupenda nikiwa nyanya nimeiva, mi hupenda nikiwa whisky uko river, mi hupenda chafua shingo na masilva, we hupenda kupika githeri na gas, mi kuomoka ama ancestor curse, basi kando form pika chapo na pasi, tukifika club atulie mchele wa nazi.
Anapika githeri na gas,
Anapika chapati na pass, anapenda vile mina dance, nikipuff na pass, niko cut na grass.
Ooh, ah, cheza chini chini. Ooh, ah, cheza chini chini. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Ooh, ah, cheza chini chini. Ooh, ah, cheza chini chini. Wednesday, but I'm on a Friday vibe. It's a Thursday, but I'm on a Friday vibe.
Nimelipwa Tuesday, Pesa ingine
Ni save kidogo. nimetumia mokoro.
Pesa kiasi nimenunua stoko, ile imebaki ni ya pombe na watoto. Ambia Sabina ajienjoy, leo tuendi kulewa Sabina Joy. Niko na doo ya kukunywa uko uptown, lakini kwanza kanudhu hapo downtown. Tunalewa na ni Tuesday, niko na doo ya kubatika Friday, niko busy na watoto. Asubuhi ndio naingia kejani, kwa stairs nakutana na jirani, wananijudge lakini sijali, tunaenda kunyandua mali safi.
Ooh, ah, cheza chini chini. Ooh, ah, cheza chini chini. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Ooh, ah, cheza chini chini. Ooh, ah, cheza chini chini. Wednesday, but I'm on a Friday vibe. It's a Thursday, but I'm on a Friday vibe.
Sometimes I need some peace and calm. Sometimes I need some motivation. Sometimes no need for motivation. Sometimes I need my space.
Sometimes I need, sometimes I need,
sometimes I need different energy. Sometimes no need for many questions. Sometimes I need my boys. Not after this. Not after this. Not after this. Not after this.
Natafuta visa,
natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa.
Yo, on the way, let me call you what they get close. Stay your gate, put on your khaki suit, beba bonu, sidile, luku iwe moto showstopper, kipindire.
The mobile subscriber cannot be reached.
Jua kali hachukui simu, kaha yuko online, tutafute mbinu.
Hii ni lazima ita continue.
Hii mission ni lazima ita continue.
Natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa,
natafuta visa,
natafuta visa,
natafuta visa,
natafuta visa.
Sometimes, sometimes,
sometimes I need, sometimes energy, sometimes I need different energy, sometimes I need for many questions, sometimes I need my boys.
Natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, oh, natafuta visa, natafuta visa, oh, yo.
On the way, let me call you what they get close. Stay your gate, put on your khaki suit, beba bonu, sidile, luku iwe moto showstopper, kipindire.
The mobile subscriber cannot be reached.
Jua kali hachukui simu, kaha yuko online, tutafute mbinu.
Hii mission ni lazima ita continue.
Hii mission ni lazima ita continue.
Natafuta visa, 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 natafuta visa.
Jua simu inalia, waira napiga, lazima nitoke, mi naishia. Nimekaa wiki kejani kaliki, kichwa talipuka, stress imezidi, kaende kaende, hata wife akijam, mbele mbele mpaka ndani ya club. Nime shukran umenisea, visa yangu ni ya wiki 7 days, sherehe kuruka, tunakuruka, uzeni wewe tunaifukuza, prison break boy andasiege, noma ikilipuka nasema ni wewe.
Natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa, natafuta visa.
Sometimes I need some peace and calm. Sometimes I need some motivation. Sometimes no need for many questions. Sometimes I need my space. Sometimes I need some time with the G. Sometimes I need different energy. Sometimes no need for many questions. Sometimes I need my boy. Natafuta visa. Natafuta visa. Natafuta visa. Natafuta visa. Waile. Nameless. Boys. Yeah. Heshima lazima idumu.
Yes. Nameless Wyre Jua Kali anatuweka hapo hewani wimbo Natafuta Visa, au ukipenda wimbo Visa inatesa sana. My G, sijui kama hii ngoma ishai kupata tu, yani like you're just in good mood and you just want to have that good time, yani like umerelax tu, yani labda uko home, uko na marafiki, you know, like you're just having your, ama labda uko tu na earphones zako tu mahali unasikiza ngoma. My goodness. Hey!
Sometimes I need some peace and calm.
Sometimes
I need some motivation.
Sometimes
I need for many questions.
Sometimes
I need my space.
Sometimes I need, sometimes I G, sometimes I need different energy, sometimes.
No need for many questions.
Sometimes Natafuta visa, natafuta
I need my boy. visa,
natafuta visa,
natafuta visa.
So wewe ni boy child pale hivyo, so labda unapitia a lot of challenges, yeah? Labda ni mental problems, financial problems, unemployment issues, msikilizaji wangu, and stuff like that, and maybe you just need some fresh air, just a breather, mahali tu unaweza weka kichwa tu feel tu, you know, tafuta visa.
Natafuta visa. Natafuta visa. Natafuta visa. Sometimes I need some peace and calm.
Sometimes I need some motivation. Sometimes I need
some questions. Sometimes I need my space. Sometimes I need some energy. Sometimes I need different energy. Sometimes no need for many questions. Sometimes I need my boy. Natafuta visa.
Go.
Natafuta visa. Natafuta visa. Natafuta visa. Waile. Nameless. Boys. Yeah. Heshima lazima idumu.
Lazima.
La sivyo lazima utafute mbinu.
Kutoka mji wa Kitengela, Isinya, Kiserian, Mashuru, Sajiloni, Kajiado, Olosuyan, Ilbisil hadi Namanga. Hii ni mita bendi ya 99.9 Bas Radio, sauti ya Kajiado. Swadakta kabisa, msikilizaji wangu, karibu tena sana kwenye kipindi Jukwaa la Kazi bana. Iko vipi? Iko nini? Uko vipi? Uko sawa? Karibu sana. Hii ni Bas FM tukiwa tumekita mizizi hapa mji mkuu wa Kajiado. Kazi ni kazi, usichague kazi. Vijana wanasema
usichague kazi, kazi ni kazi. Ndani ya Jukwaa la Kazi, twende kazi.
All right, msikilizaji. So let me just do a recap, a small recap of what we just have or the kind of interview ambayo tumekuwa nayo na Mr. Kibor Michael, msikilizaji wangu. By the way, tumpatie maua yake. Kuna rafiki yangu amesema ya kwamba huku Kajiado hatupatiani maua, tunapatiana ng'ombe. So ng'ombe zake, ng'ombe ingine, na hiyo ng'ombe ingine. All right. George Olwanda anasema kazi kuntu kaka. George Olwanda all the way from Turkana. My G, how are you doing bana? Umesema pale ngamia wana hatuwezi pata hata eka 2 ya ngamia tu. Olwanda George mazee, my G, all the way from, you know, Turkana. Kuna community radio station ya nguvu sana kule Turkana ambaye inabadilisha maisha ya wananchi kule. And we need to appreciate the role of community radios, my G.
Hizi redio za mtaa, kama Bus Radio, trust you me, ni muhimu sana. Yani, there's something beautiful about having a radio station, especially mji mkuu. Inakuanga amazing sana because hapo ndo unapata information za serikali. Kama jana tuliwatangazia tukawaambia kwamba kaunti ya Kajiado kupitia waziri wa fedha Bwana Alois Kisota alichapisha kwenye Facebook ama kwenye ukurasa wake ya kwamba kutakuwa na mkutano na pia kulikuwa na circulation ambayo ilikuwa inapitia kwenye WhatsApp groups, ambapo kutakuwa na mkutano tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu pale the Maasai National Polytechnic, ambapo kutakuwa na mazungumzo, public participation, mkutano ya wananchi, mkutano ya umma kuhusu annual development plan. Annual development plan. Gen Zs, hello. Millennials, hi. We need you guys to step up, come on that 20th of August. Make sure, I repeat, make sure umefika na umebeba mkono. Mnataka Ildamat Stadium ikuwe improved? Haikuangi tu na kelele. Kuja kwenye mkutano, inua mkono, pewa nafasi, zungumza kama youth, na usikuje peke yako, kuja mkiwa wengi, ndio ukiongea ile makofi kwako yenye utapigiwa ni makofi ambayo inatetemesha hall mpaka watu waseme, "Hawa vijana wako serious, wapatiwe kenye wanataka." And by the way, that's how we managed to build modern social hall Ongata Rongai. And I like saying this because this is a success story yenye mimi Juma na Flex, Father Flexi, pamoja na youth leaders kutoka Ongata Rongai. Na sisemi hii juu ya kubrag ama nini, I'm just saying this as a success story. Where wakati tulijua tu ugatuzi imeanza, the first financial year 2024-2025, my G, tulikuwa open air market. Mkutano wa kwanza wa makadirio ya fedha 2024-2025. I remember I was still schooling. Nilikuwa Multimedia University. Niliskip shule hiyo siku nikuje ground, nikae pale, nibebe mkono, niseme, "Mmesema vijana katika Ongata Rongai ni walevi, vijana wanavuta bangi. Subra imewacha kuvuta heri, inavuta sigara. Sasa sisi tunataka hivi, viongozi, tengeni fedha hapo, mtujengee modern social hall hapa, tukuwe tuna showcase talent yetu." Haikuwa mimi, kulikuwa na Arnold, kulikuwa na Masi, kulikuwa na Seth, kina Juma walikuwa pale na Flex, you know, kulikuwa na brilliant minds, youth kutoka Ongata Rongai ambao walikuja pamoja wakasema kwamba enough is enough. We are not going to sit back tuone sisi tukizika vijana wetu, mandugu zetu, madada zetu, marafiki zetu, tunawazika Lang'ata Cemetery every month, every week, lazima usikie kijana amekufa because of unemployment. So what did we do? Tulikuja pamoja na tukaweza kuzungumza. 2024, 2025, pesa ilikuwa allocated 5 million. 2025, 2026, pesa ikaallocatiwa 10 million. 2026, 2027, around 21 million ilitumika kujenga hiyo hall. Na kama sisi vijana wa Ongata Rongai, kama hatunge, because sasa hiyo wakati nilikuwa Rongai, sasa niko Kajiado, sasa niko Ildamat. But at that time, wakati nilikuwa Ongata Rongai as a youth, because we were youth leaders at that time under NYC, National Youth Council, tulibeba mkono, tukakaa chini na tukazungumza kwa heshima na tukaonyesha watu sisi tumesoma, we are well read, we are educated, we are knowledgeable, my friend. Na tukabeba mkono na tukazungumza. And at that time MCA wetu Mwathi Pere alikuwa anasikizana na vijana hivi, 'cause sisi vijana ndio tulimweka kwa hiyo kiti. Na tulimwambia ukipiga tu kona hivi, upige gom kidogo, we, utaona moto. And I appreciate him. Mheshimiwa Pere alikuwa anatusikiza, and 21 million was allocated between 2024 to 2027 na hall ikaweza kujengwa. And today I'm so happy. Wakati naingianga town, saa zingine na prefer niingie na Kiserian, Rongai, ndio nione hall, nigotee wasee wawili watatu, nikienda shughuli. That is kama sina mbio ya kwenda town. But kama niko na mbio ya kwenda town, Super Coach, Naikana, Nailepu, tumia Namanga Road, ingia Mombasa Road. But what am I trying to say? Nothing comes on a silver platter, majamaa. Hakuna, hata mzazi wako anakuambia saa hizi hata mahali imefika unafaa utafute kazi. Nimekulisha sana. Wewe sasa ni mtu mkubwa, uko na ID. Why do you think mzazi anasema hivyo? It's true. Ametake care of you for those years, for that time.
What are you doing for yourself? Anatry kukuchallenge, not that anakuhate, anakuchallenge so that you do the best as we speak. Sahi sahi, tusingoje, msikilizaji. So what did we discuss? How was the interview between me and Bwana Michael Kibor? So Michael Kibor anatukumbusha kwamba nothing comes on a silver platter. And this year theme is harnessing devolution through youth empowerment, innovations, and job creation. Harnessing devolution through youth empowerment, innovations, and job creation. Sikiza hizo Kiingereza venye ni tamu. Eh? Harnessing devolution, eh? Through youth empowerment, innovation, job creation. Hey, kizungu tamu sana msikilizaji. So anasema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuzungumza na kufungua roho. Yaani, we sema ikutoke. We sema hiyo kitu ikutoke. So one, anasema kwamba to mind our language. When we are talking to leaders, remember, these are elected leaders. So first things first, respect is paramount. No heckling, no booing, no hate. Because wata create time yao na tutakuwa na discussion, inaitwa kikao. Tutakuwa na kikao na viongozi. Kutakuwa na session ya kikao, kutakuwa na session ya mahojiano, kutakuwa na session ya talent show, you know, na kutakuwa na zawadi ambazo zinapeanwa. So usikose tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 Oktoba mwaka huu, Youth Devolution Forum inakuja Kajiado. Na Kibor anatuambia kwamba wali learn the hard way wakati walifanya the first one in Kakamega, because hiyo ndio time ndio sasa walikuwa wanaoga angalau waanze kuonekana, eh? Unemployment was the center stage of the discussion. Ajira, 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 ajira. Kila mahali ajira, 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 ajira. And then you ask yourself, why is it that MCA, MP, governor, senator, women rep, tukizungumza story ya ajira, wanaona ni kama wakitu empower, wanafanya tunakuwa political weapons, such that tukikuwa empowered na tukuwe financially stable, tunaendea hizo viti zao. It's not about every time ukisupport youth ati unawajenga ndio kesho, sababu mnapenda kusema viongozi wa kesho, ndio sasa hao viongozi wa kesho wakujie kiti yako. Some of us hatuna interest na hiyo kiti. Trust you me. Some of us, we are just business oriented, we are just innovators, we are just entrepreneurs. Sawa? Tunataka kutengeneza pesa. Tunataka kujijenga. Some of us are not interested. We might be, yes, we have interest in youth and devolution or youth and governance, yes, because that's where there's money and there's everything we need. But some of us, we don't want politics or we don't want those political seats. Kisa na maana, we want to be focused on development. Because sisi wote tukizungumzia story ya nataka kiti, nataka kiti, nataka kiti, nani atasupply chakula? Nani akipewa tenda atasupply computers? Nani atajenga madarasa? Nani atafanya ABCD? And that's why swala nzima la ruzuku, grants, ni muhimu sana. Vijana wanafaa kupewa ruzuku. Sio nasema ya kwamba ati uende pale useme, "Tulisikia kwa Bus Radio Juma akisema kwamba mtupatie grants. Tunataka grants." That is not how you approach things. Approach is everything. Andika barua, jipeleke pale, jitambulishe we ni nani, unafanya nini, na kwa nini ungependa kupewa grants. Kama hakuna grants, utaambiwa kuna scholarship. Kama kuna scholarship, utaambiwa kuna internship. These are some of the things we are talking about, msikilizaji. So, ruzuku imezungumziwa kwenye mahojiano yetu, na ni vizuri serikali iweze kutenga bajeti ya kuweka ruzuku ili vijana waweze kupata ruzuku. Grants is paramount. Number 2, zabuni, tenders, 30%, 30, 30 ka 30% ya tenda ya county ni ya vijana. Jiulize, we unanisikiza, nani na nani, group gani ambao unajua mtaani waliapply hiyo tenda wakapata? Nipatie tu moja, ningependa kufanya interview na wao, please. Kama unajua kuna youth group ambao walipata tenda na wakafanya na serikali ikawalipa, now they are developed, please Naomba nitajileta, hata si lazima nikuwe facilitated, nitajileta. I want to do that success story so that we can challenge ourselves. But in the meantime, sababu bado sijasikia, can we stand up? Can we push? Can we change this maandamano za Gen Zs into something like tunataka ruzuku, tunataka zabuni, tunataka ajira kwa vijana, tunataka usawa serikalini? Can we go for those opportunities? Think along those lines. Ni vipi tunaweza leta nguvu zetu pamoja kama wanarika, tushikane, tuweze kuzungumza na serikali, kwa sababu hii nafasi ya tarehe 1, 2, 3 Oktoba mwaka huu ni nafasi yetu kusikizwa. Sisi ndio kusema, wacha nitumie lugha kwa sasa. It will be like youth wakati huo ndio kusema. Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 Oktoba mwaka huu, vijana na ugatuzi itakuwa inafanyika hapa mji mkuu wa Kajiado. Youth and Devolution Festival. Enda kwenye Facebook pages zao, Youth and Devolution Festival. Follow them. Kama uko na swali, waulize. Anything that is burning, ask them. Sababu sahi wana formulate plans, activities, and other things that will happen for those 3 days. It will be 3 days of intensive discussion, identifying collaboration spaces, partnership spaces, networking spaces, job opportunities, innovation spaces, scholarships. We want to sikia. Tumesikia scholarships, tumesikia entrepreneurship. Hizi ship zote, hizi ship zuenda, hizi ship ni za nani?
Guys, yeah, you know this.
Ministry of Music one.
Now I remember the time like this in my life, and me hurting because I out. Physically fighting and lyrically fighting me. So that I was acting was getting on my nerves. What I need inside my life is Jesus Christ, that first and last. Turn me inside out and cleanse me, Lord, and show me where to start. What I need inside my life is Jesus Christ, that first and last. Turn me inside out and cleanse me, Lord, and show me where to start.
In a back down, the gospel we can bring Satan we tear down, but you better rise up. And your life a clean up the battles of come. The enemy a run out like a roaring lion. He must seek to devour every minute of the hour. He must sit down your power. He must walk at night and the daytime hour. Rise up, man, in the Holy Ghost power. We are hear them, yes, we have to hear them, we hear them. We know what that we have to put them, we shoot them. For this we them, we rebuke them. Yo, in the church we are root them. We are one them, we are one them to know. Hallelujah. We are one them, we are one them to know. Hallelujah. We are one them to know. Hallelujah. We are one them to know. Hallelujah.
Bragging, me bragging, me bragging, hey yo, bragging about Jesus. Me flossing, me flossing, me flossing, yo, flossing about Jesus. Me dancing, me dancing, me dancing, well, me dancing to Jesus. Me burning, me burning, me burning, well, me burning for Jesus.
One session, one with the Almighty God. I go make a left to take a youth and way. You are gonna feel like a jet on the runway.
So dedicated to the young.
Me bragging, me bragging, me bragging, hey yo, I'm bragging about Jesus. Me morning, me morning, me morning, well, me morning for Jesus.
One pasa pasa with a tribulation, yes. Open up the Bible to the nation, nation. And them make it feel like congregation, man. The heart of this combination, well. And them no say them a Rockefeller, all of them. Evil spirits a go burn with the holy flame. Them a never know what they see be the holy them. All them come like a lion, him a never tame a. When Babylon a go to me God. Them a never know fi hit him with a rod. Them no other be a greater than me father. I just say you are fully, 'cause you never hear another.
We are one them, but we want them to know. Hallelujah. We are one them, but we want them to know. Hallelujah. We are one them, but we want them to know. Hallelujah. We are one them,
What we want them to know. Hallelujah. Up in the morning and I start over. Man, I don't cry. Yeah, ready, ready, man, I make a prayer. Samela, Samela. Wake up in the morning and I start over. Man, I don't cry. Yeah, ready, ready, man, I make a prayer. Samela, Samela.
I'm gonna
pray. La, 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 la. I'm gonna pray. La, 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 la.
As we are going, gonna take it a bit slow. But the Holy Ghost kingdom, how can I flow? How can I flow? How can I flow when the Holy Ghost is gone? And I'm burning up, and I'm burning up. Every day of my life I just be burning up. With Jesus my King, I will be burning up. Say, burning up,
burning up. We are one burn. What we are want them to know. Hallelujah. What we are want them to know. Hallelujah. What we are want them to know. Hallelujah. What we are want them to know. Hallelujah.
Ooh la la, if your peace in the air like Manila. MD, SB, Jesus Christ is the VIP. Illustration to water, salvation get to my water. Like a nigga, I go fly to the water. Me I go start, I go preach it, I go water. Yeah, from the land to the shore. Like the sucker, I go pick it as go. Got the clothes when you follow it go. Preaching the gospel to the city, them and go.
We are one man, but we are want them to know. Hallelujah. We are one man, but we are want them to know. Hallelujah. We are one man, but we are want them to know. Hallelujah. We are one man, but we are want them to know. Hallelujah. We are one man, but we are want them to know. Hallelujah. We are one man, but we are want them to know. Hallelujah. We are one man, but we are want them to know. Hallelujah. We are one man, but we are want them to know. Hallelujah.
Definitely not the soldier, them go their guns, quote. It's a gospel anthem, something very special.
Yes. Alright. Msikilizaji, usiseme hatujawawarn mazee. Devolution Youth and Devolution Festival 2025 itakuwa moto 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 sana msikilizaji. Itakuwa pale the Maasai National Polytechnic ama ukipenda MTTI. Usikose, ukikosa mazee, tusiwahi sikia ukiteta ukisema, "Oh, hii serikali, hii serikali," tutakuslap. Aje tutakufanya nini? Hivyo ndio tutakufanya. Because there's no need unakuwa ukicomplain, una complain here and there, here and there, here and there. And yet ukipatiwa nafasi, eh? You are doing nothing. Nothing. Alafu uko hapa hivi unasema, "Hey, Juma mazee, hii serikali, unajua hii serikali haitaki hata tukule ugali. Hii serikali haitaki hata tununue wali. Hii serikali namna gani?" No, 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 no. We are not going that way. Hiyo barabara ya kurudi Misri tumekataa. No, we are hatuendi. Hatuendi, tumepiga gom. Iko nini? Saa 6 dakika 4 saa za Afrika Mashariki. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Nitakuwa nakujulisha yanayojiri kwenye meza zetu za habari mida ya saa 7, lakini kwa sasa msikilizaji wangu, utabiri wa hali ya anga inasema vipi? Utabiri wa hali ya anga ikiletwa kwako kwa hisani ya Kenya Met Department ambayo inaongozwa na Bwana Benson Lubanga ambaye ni mkurugenzi katika kaunti ya Kajiado maswala ya utabiri wa hali ya anga. Ananiambia kwa leo Jumaa basi itakuwa ni partly sunny, yani itakuwa tu ni jua, jua imeingia baa ikatoka, inawaka tu, inawaka tu, jua inaingia baa inatoka, jua inawaka tu, inawaka tu. So itakuwa 21 degrees Celsius, partly sunny, mtu wangu. Wind kilometers itakuwa 6 kilometer per hour, so hakutakuwa na baridi sana sababu it is partly sunny, au sio? Kumbuka utabiri wa hali ya anga umeletwa kwako kwa hisani ya Kenya Met.
Kajiado County, tuko live.
Je, unatafuta huduma za afya za uhakika na za kisasa? Equity Afya Medical Center Kajiado ndiyo suluhisho lako. Tunatoa huduma zifuatazo: Ushauri wa kitabibu, vipimo vya maabara, chanjo na kinga kwa afya bora ya familia yako, huduma za afya ya uzazi, ukaguzi wa kiafya, upasuaji mdogo, huduma za meno na kinywa, sawia na huduma mbalimbali za macho. Masaa ya huduma: Jumatatu hadi Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 1 jioni. Siku za sikukuu saa 3 asubuhi hadi saa 1 jioni. Tunapatikana Kajiado Business Hub, orofa ya kwanza juu ya Five Star Barbershop, katikati ya mji wa Kajiado Town. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0765 000 500 au ututumie barua pepe kajiadoreception@equityafya.co.ke. Equity Afya Medical Center Kajiado, huduma za kiafya zinazojali maisha yako.